Bibi anayefahamika kwa jina la Maria Loisujaki mwenye umri wa miaka 81 mkazi wa eneo la Ngaramtoni wilaya ya Arumeru mkoani Arusha amedai kuwa agizo la kukabidhiwa eneo lake lenye ukubwa wa hekari 2.5 lililotolewa na aliyekuwa waziri wa ardhi wakati huo ndugu Jerry Silaa halijatimizwa licha ya kuwepo kwa barua zinazoonyesha juu ya agizo hilo. Bibi Maria akizungumza na GADI TV akiwa nyumbani kwake amesema baada ya agizo hilo ambalo lilitolewa mwezi wa tatu mwaka huu, Kamishna wa Ardhi mkoa wa Arusha Geofrey Mwamsojo alifika katika eneo hilo kwa lengo la kukabidhi, lakini punde aliondoka na kudai ya kuwa eneo hilo si mali ya bibi huyo kutokana na rufaa iliyoletwa na upande unaolalamikiwa ikionyesha kuwa bibi hakushinda rufaa. Aidha, kamishna wa ardhi mkoa wa Arusha Geofrey Mwamsojo amekiri kuwa alifika kwenye eneo hilo kwa lengo la kumkabidhi bibi huyo eneo hilo, lakini mara baada ya kusoma rufaa iliyoletwa na upande wa pili ilimlazimu kuondoka na kuiandikia mahakama barua ya kuuliza iwapo kama rufaa hiyo imetoka katika muhimili wao ama ni janja janja za mjini, ambapo hadi hivi sasa inaelezwa kuwa barua hiyo haijajibiwa. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Naitwa Maria Loisujaki. Nimeenda Ngarenaro baada Silaa alipokuja, waziri wa ardhi alipokuja. Nilipeleka na makaratasi zangu zote. Silaa amesoma na akasema nikabidhiwe. Tukaenda kwa kamishna. Kamishna tukaenda naye mpaka shambani. Akachukua ramani yote ya shamba. Baada ya kuchukua ramani akaenda kwenye gari. Mimi napanda niende nikajua ni nini kinaendelea. Kamishna akanionyeshea mkono akaniambia rudi kule. Baada ya kurudi kule shambani, narudi nakuta kamishna ameondoka. Sijakabidhiwa shamba, sijafanyiwa lolote. Nikakaa. Makonda alipokuja sasa. Makonda alipokuja nikaenda nikajieleza. Ameleta hizo makaratasi akasema imekatwa rufani. Rufaa mimi sijajua, maana sijajua mahakama gani wala sijaona samasi aina yoyote. Makonda alimwambia nenda ukakamilishe hii kitu, ulete hii kitu ikiwa kamilifu. Hajaenda kufanya lolote, baadaye ndiye anaenda kuleta makaratasi anasema imefanyika mahakamani nani kinyume nani wao walioenda kukata rufaa wameshinda. Sijaona kitu alichoshinda. Mimi nabaki tu nikitembea na makaratasi barabarani. Namfuata kamishina, kamishina ananipa barua ananiambia nipeleke mahakama kuu. Mahakama kuu naenda sijui niende wapi. Nimepeana makaratasi pale mpaka sasa hivi sijaona ninalolifanya. Nimebaki mimi makaratasi ndio imekuwa shamba. Mimi niko kwenye nyumba za kupangisha na familia yangu iko humo humo. Nyumba yenyewe ninayepanga ni mbovu. Hata mvua ikinyesha ni Mungu ndiye anayeniokoa. Tena nikampigia nani kamishna simu, ananiambia mwambie Makonda akukabidhi, aenda akakukabidhi shamba. Sasa naomba nisaidike jamani, naomba msaada, naomba msaada. Niko nyumba za watu miaka 3 nadaiwa nyumba hii. Nilisema nikae kwenye nyumba mbovu ili niweze kulipa, lakini baada watoto wajukuu wangu wakupata walipofaulu shuleni, nikaona nafuu nisimamishe kulipa kodi ya nyumba niwasomeshe hawa watoto. Mimi niko tu nabebana na makaratasi barabarani. Naomba msaada, naomba msaada, naomba msaidiwe, naomba. Shamba halina mgogoro yeyote, niliachiwa na baba yangu, niliachiwa na baba yangu, hawana hata uhusiano naye kabisa.
Wakati kamishna amefika eneo la tukio, ninyi mlikuwa wapi?
Tulikuwa huko chini, yule anayechukua aliochukua ramani tulikuwa naye, sijui akampigia simu huyo kijana akaondoka. Sasa na sisi tukamfuata, kumfuata, kumbe wote wameshaingia kwenye gari, tunaambiwa nendeni, nendeni.
Kwa yule ambaye mlikuwa naye alipigiwa simu aondoke, huyo ambaye alikuwa anapima.
Aende kwenye gari.
Kwa alivyoingia kwenye gari akaondoka na
wakaondoka na kamishna, hajaaga kabisa.
wala hakuaga,
Tunafika hivi wao wameshaondoka.
Ilikupa tafsiri gani?
Hamna chochote walicho
Yaani ulichoelewa akilini mwako?
Nimeelewa kwamba wamepewa chochote na hao
na walikuwepo.
Walikuwepo.
Maana siku tuliokanyaga pale tuko na huyu mdogo wangu akatoa 50,000 akasema mpe nani mwanasheria atakaye kusomea hii barua, maana imeandikwa Kiingereza. Nikamwambia hela ya nini? Akasema mpe tena, usirudi kunifatafata.
Ofisini kwake
Akaniambia usirudi kunifatafata.
Kamishna wa ardhi wa mkoa.
Kamishina huyu, kamishina huyo.
Sio kwamba ulikosea ukamwona mtu mwingine,
Hapana, ni yeye peke yake.
unamtambua kwa majina na sura yake.
Nafahamu kabisa mpaka ofisini ndani. Nimejifunza shida nilio naye ni ile kutokusoma. Ile kutokusoma.
Kwa huna mtoto yote aliyesoma.
Hamna. Hamna. Amesoma tu kufika la saba au kufika la nne. Basi hamna kisoma waliosoma. Ndio nimesema hata kama nadaiwa hii nyumba, hawa wajukuu zangu wasome tu, wasome, maana mateso niliyoiona ni kwa sababu sikusoma. Ni kwa sababu sikusoma.
Kweli sisi nia yetu tulienda kumkabidhi, lakini kumbe ameshindwa kesi mahakamani. Hata kama waziri ameagiza akabidhiwe, je, mtu ukiwa ameshindwa kesi mahakamani unakabidhi?
Hamuoni kwamba mnatengeneza mgogoro juu ya mgogoro kutokana na barua hii ambayo ina muhuri wa serikali ambayo inaelekeza kwamba bibi huyo akakabidhiwe eneo?
Hapo mgogoro gani umetengenezwa?
Sasa bibi anadai kwa mujibu wa barua hii inatakiwa akabidhiwe eneo.
Okay, kwenye kukabidhi eneo si unatakiwa haki za wengine ufanyeje nazo?
Sasa mlikwenda kwa ajili ya kukabidhi bibi eneo, ilikuwaje tena mkaenda tena kusikiliza tena mgogoro ile hali kwamba waziri ashaelekeza kama ambavyo mwenyewe unadai kwamba ulienda kwa ajili ya kukabidhi?
Naomba nikusaidie kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari. Kwa kawaida kukabidhi ni kuhakikisha yule mtu anapata nyaraka halali za umiliki wa hilo eneo.
Ndio.
Out of it, badala wa mahakama ndiye ana uwezo wa kubomoa ama kuvunja, kufanya chochote ili kumpa ule aliyeshinda hiyo tuzo. Kazi ya kamishna ni kuandaa nyaraka. Kwa maana yake kwa waziri anasema mkabidhi, maana yake nikupe title kwamba sasa wewe you are the owner wa hili eneo. Process za kumpa mtu title zinaanza kwanza kwa kwenda kulikagua eneo, kubaini kilichopo. Baada hapo, hata upande wa pili kama mnacho chochote kinachoonyesha kwamba haki yenu inahitaji kutetewa, you can give us. Wanakupa hukumu kwamba mbona kesi hii tulishaimaliza, huyu bibi alishindwa kesi mahakamani. Je, unaweza ukaendelea kuandaa dokumenti ya kumpa mtu hati?
Ehe, nini ambacho sasa ulikifanya baada ya kutambua hilo?
Sasa baada ya kutambua hilo, sisi bado tukawa tunataka tujiridhishe zaidi, tukaamua kuandika barua kwa msajili wa mahakama kama hiyo hukumu, kwa sababu si mtu anataka kuleta hukumu imetoka kokote, kama hiyo hukumu iko kwenye mifumo ya mahakama, tukaandika barua tena kwenda kwa mahakamani kuomba ufafanuzi kama hiyo hukumu imetoka kwenye mahakama zao. Mambo bado hajatupatia mahakama, bado hajatupa majibu.
Kwa hiyo jambo hili lina muda gani?
Yaani kwenye nini? Muda upya.
Yaani toka hiyo siku ambayo umeenda ukakuta hukumu ya mahakama na ukaandika barua kwamba unahitaji.
Sijakariri hizo tarehe.
Kwa hiyo tuondoke na jibu moja kwamba ninyi bado hamjapata reference ya moja kwa moja kwamba hukumu hiyo ni ya kweli ambayo mmeletewa, si ndivyo?
Where you are.